Leo tunaongea kuhusu siku ya upatanisho. Siku ya upatanisho. Katika somo letu la leo tunaomba kujifunza mambo ambayo yanahusiana na upatanisho ama the day of atonement. Siku ya upatanisho ama kwa lugha ya Kiebrania inajulikana kama Yom Kippur, Yom Kippur or the day of covering. Sasa siku hii ambayo ilikuwa ni maandalizi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewaamuru makuhani wakuu kupitia Musa kwamba kuna mambo fulani ambayo yalikuwa yangepaswa kufanyika ili wana wa Israeli waweze kuwa na uhusiano mzuri na Mungu wao. Na sasa hii ndio ilileta kitu inaitwanga the Day of Atonement. Siku ya upatanisho ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku maalumu, ilikuwa inafanyika wakati mmoja kwa kila mwaka. Na mtu ambaye alikuwa anapaswa kuhusika kuwa mpatanishi kati ya wana wa Israeli na Mwenyezi Mungu alikuwa ni kuhani mkuu. Siku hii ilikuwa ni siku ya ajabu sana, na ilikuwa ni siku ambayo wana wa Israeli walikuwa wanatarajia sana kuifikia, maana ilikuwa ni siku ya utakaso, nayo ilikuwa ni siku ya msamaha wa dhambi. Yaani ni siku ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaweza kusamehewa dhambi zao zote za mwaka uliopita, mwaka jana, dhambi ambazo hazikusameheka kamili.